Tuwe sana. Haleluya. Ile siku ambao tulitamani kwa muda mrefu sana kufika nyumbani kwa yule binti mwenye jambo la majagi.
Amen.
Majagi sasa tumefika, na hii ndo familia yake. Hii ndo familia yake, mama yule pale, baba, wadogo zake, dada yake. Kwa hiyo hapa tuko kwenye familia, tuko hapa nyumbani. Tumefika hapa na muda sio mrefu tumefika, lakini kubwa zaidi ya yote tuko kwenye jagi. Wewe unajua kila mmoja aombe kwa kumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante Ebeneza, asante mwenye uweza, asante mfalme wa wafalme, asante jemedari wetu.
Ee Mungu Baba umetutendea makuu
Baba, nina kila sababu ya kulishangilia jina lako.
Baba, umetuwezesha leo hii kufikia
Pewa sifa peke yako, peke yako Baba, peke yako Mungu mkuu, peke yako jemedari wetu, peke yako Alfa na Omega.
katika
Sante Jehova ile kwa kutuleta tena kwenye familia ya msichana huyu Bwana.
Mungu Baba, tuongoze katika ibada hii, ibada njema, iwe ibada ya familia yetu na ile jagi yote Baba, asante kwa ajili Baba, katika jina
Mungu, pewa sifa, pewa sifa. Imekuwa safari ndefu sana kutoka Arusha na ule umisheni wa wiki nzima Ebeneza. Baba, umeendelea kutembea. Pewa sifa, huu ni upendo tu. Ni upendo Jehova. Sisi ni kina nani mbele zako? Hatuwezi chochote Ebeneza.
Ee Mungu Baba,
Enda nasi Baba. Tunapokanyaga ardhi ya mahali hapa Bwana, tunaomba kibali na neema yako ya ukombozi Jehova ile ikatembee Bwana, na zaidi ya kutembea. Hata sasa Baba umetukumbuka.
Ee Mungu Baba uliye mwema,
Hata sasa Baba yetu umetusaidia. Anza pamoja na sisi Bwana safari hii.
asante kwa kutupa afya njema siku hii ya leo.
Anza pamoja na sisi Ebeneza safari hii.
Tumefikia hadi ibada hii, ibada ya baraka katika familia yetu.
Anza pamoja na sisi Bwana wa vita.
Ee Mungu Baba, endelea kutusimamia na kutupa afya njema.
Anza pamoja na sisi Ebeneza. Tumekanyaga miguu yetu kwenye hii ardhi.
Baba, tunaomba kile tulichokusudia siku hii ya leo na wewe tumetenda katika kusudi lako.
Tunaomba Bwana uwepo wako. Tunaomba Yesu uwepo wako.
Baba, tenda kama tunavyokuomba sisi wanao, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jemadari wangu usiniache. Jemadari wangu usiniache. Neema yako Jehova isinipungukie, mfalme wa amani. Hata sasa Baba umetusaidia.
Ee Mungu usiyeshindwa na wewe hutaki kushaka imani, kila kitu kitatendeka kwa neema yako na uwezo wako Baba.
Hata sasa Baba umekuwa pamoja na sisi. Neema yako ya ukombozi imeshuka Ebeneza, na uwepo wa damu yako yenye thamani imeonekana Bwana.
Asante Baba, katika jina lako Yesu.
Ninasimama kinyume kabisa na kila mapando ya kuzimu.
Tunakabidhi kila shida zote, tumeziweka mikononi mwako, maana wewe ndio mtendaji mkuu katika maisha yetu.
Ninasimama kinyume kabisa na kila ngome zote za malango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, neema yako na ukuu wako na umoja wako Baba kwenye maisha yetu kaendelee kuonekana. Hata sasa Baba umetukumbuka, hata sasa Baba umetupigania kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uwe pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho, na hata mazungumzo yetu Bwana yatoke kwenye madhabahu yako takatifu, na kibali kiwe kwako Mungu wetu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako tukiomba na kuamini, amen.
Baba, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Mama mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari za safari mama mtumishi?
Nzuri jamani, nzuri sana.
Mama mtumishi, karibu.
Asante baba.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani Arusha, ila hapa uko Nzega, Tabora.
Amen, amen. Amen, amen.
Karibu sana mama mtumishi.
Asante jamani. Mama, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Amen. Mnaendeleaje mama? Tumefurahi sana kufika hapa nyumbani kwenu.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amin.
Kilichotuleta ni stori ya mtoto. Naomba nitoe taarifa kwenu kwamba mtoto anaendelea vizuri na tunataraji kwamba mtoto atarudi shule kwa msaada wa Bwana.
Nashukuru mama. Amina, amina, amina.
Tunataraji hivyo sana.
Amin.
Maendeleo yake tumemcheki check up ya mwili mzima, tumehangaika naye tulivyoweza, tumekuja tumeingia kwenye maombi. Mungu ni Mungu tu. Sasa majibu ya kwenye maombi tumesema tuje tufanye mahojiano na wewe kidogo.
Amin.
Maelezo ya mtoto na nukuu kile alichoniambia.
Ndio.
Akasema, mama, haya mambo ni asiri sana. Mimi nimeungwa kwenye mtandao wa giza nikiwa na miaka 4, nikiwa mdogo kabisa. Kwa hiyo nimezaliwa na baba na mama, lakini nimekulia kwa baba mwingine ambaye sio baba yangu mzazi wala hawaishi pamoja na mama. Ni baba tu ambaye huyo baba alikuja kuzaa nyumbani kwetu. Alivyopata mtoto pale, sasa na mimi nikaondoka na yule ndugu yangu tukaenda kuishi kwenye hiyo nyumba. Ndo amekaa na mimi amenisomesha la kwanza mpaka la saba nikiwa simjui baba. Lakini kwa maelezo ya mtoto anasema aliingia kwenye mambo ya nguvu za giza sana. Sasa tumekuja hapa, wewe kama mzazi uweze kutusaidia kidogo baadhi ya maneno machache, kwa sababu tunahitaji kuna mwanamke mmoja yuko hapo amechoka kabisa, na kuna mwanaume mmoja anajipatia kipaumbele, anasema kwamba eti yeye mtoto wake yuko salama. Lakini binti yako mimi nilivyomuona katika hali ya kawaida kabisa, ni binti ambayo huwezi kutaraji.
Huwezi kutaraji kabisa, yani kwa sura yake, muonekano wake, huwezi kujua kabisa.
Kweli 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 kabisa. Kweli kweli nasema kweli.
Lakini sasa katika ile mahojiano ya mimi na yeye akaniambia kwamba alikuwa amekuwa malkia kule kuzimu, alikuwa amekuwa malkia na ni malkia wa nyoka, anafanya kazi na nyoka. Sasa kwa sababu wewe ni baba yake mzazi, na kwa maelezo yake anasema hukuwahi kukaa naye toka akiwa mdogo, ametoroka kule alikokuwa, amekimbia kumtafuta baba yake wa damu na amekupata. Anahitaji msaada mkubwa, msaada mkubwa, msaada mkubwa ya kuhakikisha kwamba umemsapoti yule mtoto, ametoka kwenye mtandao na amerudi shule. Haleluya!
Amen.
Sasa nina mambo kidogo tu ya kukuuliza.
Ndiyo mama mtumishi.
Hebu nisaidie, ulikuwa unafahamu wa huyu mtoto akiwa hapa kwako, ulifahamu kwamba anasumbuliwa na nguvu za giza?
Hapana, nilikuwa sifahamu.
Okay. Aliniambia kwamba aliwahi sijui kutapika nini hapa, sijui hili. Hebu tusaidie.
Hicho kilikuja kutokea baada ya kushamiri kwenye maombi, tukawa tukiomba mimi na mke wangu huyu,
Ndio.
fanya ibada. Tulifanya ibada siku moja mpaka akazimia. Alipozimia kesho yake kwenye saa 4 akatapika hirizi.
Okay, ndugu mtazamaji, labda unaweza ukasema jina lake amesema yeye ni Saidi Rashidi, lakini nikikwambia kwamba toka walivyompokea huyu mtoto uchumi wao ulikufa, toka walivyompokea huyu mtoto maisha yao yalibadilika, ndoa yao iliharibika kabisa. Si ndoa tu, kila kitu kilikufa huku ndani. Sasa wasipoamua kumtafuta Yesu Mnazareti, wasipoamua kumtafuta Jehova Nisi, hawawezi kuvuka. Ndio maana unaona sasa anasema walianza maombi. Hiyo yote ni ile roho ya Mungu inawatafuta. Karibu.
Na ni kweli mama mtumishi, tusingemtafuta Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwanza alipokuja mtoto mambo yote yaliharibika, familia kelele, mke wangu huyu mara agombane tu, tugombane naye tu, kufaragana tu, kelele zisizokuwa za maana. Kuna mtoto mwingine naye homa hazikatiki. Basi tukamkimbilia Jehova,
Amen.
tukamkimbilia Mwenyezi Mungu, kaendelea kutupa mafundisho, tukaendelea kudumisha ibada mpaka siku moja mtoto akazimia. Alipoanguka tunaomba ndani hapo tumekaa, kesho yake akatapika hirizi. Narudia kabisa, watazamaji mlielewe, Yesu anaweza
Amen.
kweli. Yesu anaweza ukimfuata, na ndio maana alimponya mtoto wa mama mmoja alikuwa amekufa, akawaambia amelala, na nimeamini mwanangu alikuwa amezidiwa na nguvu za giza.
Amen.
Mama mtumishi,
Amen.
nashukuru Mungu kwa uwezo.
Ulikuwa unajua kama ni malkia kuzimu?
Nilikuwa sijui. Baada ya hapo ndo akaanza kujieleza, akaanza baada ya kutapika ile hirizi ndo akaanza kuniambia mimi ni malkia wa nyoka.
Okay. Baada ya kutapika ile hilizi, ulikuwa unaweza kumtambua tu hivi hivi katika sura ya kawaida,
Sura ya kawaida haijawahi kubadilika, alikuwa na sura zake tu hizo, ila sasa alikuwa na aibu kukutizama jicho hivi hataki,
yaani kutizamana hivi,
akutizame hivi hataki.
macho yao huwa yana nguvu.
Yeye ni mtu wa kuinama tu chini. Ndio hicho nilikuwa nikaona cha maajabu. Mnaangalia taarifa ya habari, mwenzenu angalie, mara nainama tu. Ndio hicho kilikuwa kinanipa wasiwasi, mtoto yukoje?
Okay. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Maombolezo ya Mtoto wa Kiume, huyu binti yeye alikuwa ule umalikia wake, alikuwa na uwezo wa kutengeneza magonjwa ya aina mbili. Alipewa uwezo wa kutengeneza sukari na alipewa uwezo wa kutengeneza ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa sukari na ugonjwa wa moyo aliweza kutengeneza. Na kwenye mahojiano ya mimi na yeye Na nukuu kile alichoniambia kwamba aliweza kuweza na wakatupiwa, tena nikae vizuri, wakatupiwa kina nani? Wakatupiwa wachungaji. Nikamuuliza mchungaji, unapataje nafasi ya kwenda kumtupia ugonjwa wa kisukari mchungaji? Akasema ni yule mchungaji mwenye ndoa yenye magomvi, ni yule mchungaji mwenye ndoa ambayo haina amani, ni yule mchungaji ambaye hatoi fungu la 10, ni yule mchungaji ambaye hatoi sadaka. Anahubiri mambo ya utoaji, lakini yeye si mtoaji. Anahubiri mambo ya kufanikiwa, lakini yeye sio mtu wa kufanikiwa. Sasa tulikuwa tunakwenda tunaangalia namna ya huyo mchungaji vile alivyojiwekaweka ovyo ovyo tu. Tulikuwa tunaingia tena kwa urahisi, na hasa wale wachungaji ambao hawapendi maombi. Ukimkuta amefunga na kuomba, hii siku hiyo sijui kuna nini, sijui kuna nini. Umeona? Sasa hicho kipengele, kuna masomo yako nyuma yangu, utayasikia masomo ambayo nikizungumza sana kwa habari za kiwanda cha magonjwa. Kiwanda cha magonjwa kinatengenezwa. Sasa alivyoniambia kwamba anatengeneza, nikakumbuka kanisa fulani mahali fulani tulikamata tena mtoto mmoja, yeye akasema wana kiwanda cha HIV. Haya mambo haya unaweza ukasema mwalimu amechanganyikiwa. Sijachanganyikiwa, na akili timamu ninayaona, na watu wanaumia. Tufanye nini? Tupandisheni imani yetu. Labda tu tunapokwenda kumalizia malizia interview yetu, niombe kupata machache kwa mama. Naomba nimuulize mama, naomba nikuulize mama, maana nilikuwa nimekaa chemba kidogo na mtoto mmoja ameniambia ambia vitu ambavyo ni kama sikuamini. Hebu wewe niambie ili niweze kuamini kwamba kuna uliwahi kugombana na mume wako bila hakuna chochote kile ambacho kilichokuwa kimetendeka kibaya mpaka cha wewe kuvunja ndoa yako, hapana, lakini uliondoka ukarudi nyumbani. Hebu nieleze kule nyumbani, au zungumza na mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Maombolezo ya Mtoto wa Kiume. Ulipofika kule nyumbani nini kilipatikana?
Kweli hicho kilitendeka, mimi tuligombana na mume wangu, hatujakosana. Sasa mimi nikawa nimechukia, nikasema mbona mimi mume wangu ananifanyia hiki? Na nikupitia huyo huyo binti alikuwa anamwambia baba yake maneno ya uongo. Nimeenda kule nyumbani, kwanza nilianzia hapa, nikaona picha yangu imechanwa, ikakatika ile picha, na ndio chanzo cha ule ugomvi. Nilipomwambia mwenzangu
Hakunisikiliza. Akaona tu yani kama vile hilo ni jambo tu la kawaida, lakini mimi likawa limeniuma. Na hiyo picha imechanwa afu ikaandikwa majina yangu yote matatu, la kwangu, la baba yangu na la babu. Na akasema nimekumaliza, wakati anaandika hivyo, nimekumaliza. Sasa mimi ikawa linaniuma. Nimeondoka nikafika nyumbani na mwenzangu nikimwambia anaona lile ni jambo la kawaida. Nilipofika nyumbani nikaangalia zile nguo sasa za ndani. Nikaona kama vile kuna nguo tatu zimekatwa pale katikati. Na hapa niliona moja ya binti wangu na yenyewe imekatwa pale katikati. Na sindiria moja na yenyewe imekatwa kwenye chuchu, ikawa imekatwa. Ila nikasema kwa kuwa mwenzangu mimi kila nikimwambia kitu hanielewi, nilinyamaza. Siku moja ndio akanipigia simu. Aliponipigia simu ndio nikamwambia kwanza mimi nimefika huku nyumbani. Niliona tena tukio kama hili, lakini mimi nikashindwa kukwambia, maana wewe nikisema unaniona kama vile mimi wale watoto siwapendi na wasingizia. Hapo hapo yeye akaanza kuwahoji hapa nyumbani. Na kweli yule mtoto akakiri, akasema kweli mimi nilifanya, maana nimeshatumwa.
Okay, hapa niko na hii barua. Haya mambo hatukuletei kama movie. Tunakuletea maisha ya watu vile yalivyo, tunakuletea mahangaiko, tunakuletea aibu za watu. Umenielewa? Hatukuletei kama movie ujifurahishe. Barua ni hii hapa, ni hii hapa. No, siwezi kuisoma maana mimi sio hakimu, siwezi kuisoma. Lakini na huu mwandiko ni mwandiko wa mtoto wa kike. Muona Huu ni mwandiko wa mtoto wa kike. Yote haya ni nini? Yeye ni nani? Yeye ni malkia. Sawa. Kwenye mazungumzo yangu mimi na yeye aliniambia kwamba mimi nilikimbia kutoka kule nilikokuwa, nikatoroka nije kwa baba ili anisaidie. Ndo hata sasa unaona nimeshaanza kupata nini? Nimeshaanza kupata mwelekeo. So tayari hii ni barua ambayo hii barua imeandikwa, nimeisoma, ina maandishi magumu kidogo. Yaani mtoto amejitahidi kutuma nguvu za giza, imefika mahali sasa huyu mama ni mtu wa maombi, ni kama inafika mahali hawaoni matokeo. Sasa ameamua kuandika barua. So si barua tu. Hii ni barua ambayo nimekuja kuipata hapa. Lakini hapa nimekuja na taarifa nyingine tena. Kwenye mahojiano ya mimi na yeye alizungumza kwa habari ya jagi. Naweza kulipata lile jagi?
Jagi lipo.
Naliomba.
Jagi lipo, hoja tulifuate.
Sawa. Ndugu mtazamaji, hili ndo jagi ambalo kiukweli limenitoa Arusha. Hili ndo jagi lililonitoa Arusha. Hili ndo jagi. Haleluya. Usiache kutuombea. Mimi nataka nikubebeshe mimba ya maombi. Sasa mazungumzo ya mimi na ule binti, hii barua nimekuja kuipata tu hapa. Ina maana mambo yanaendelea kuongezeka. Haya, hili ni jagi.
Hapa sasa ndo nakwenda kulivunja hili jagi. Baba, twende twende twende. Hili jagi lilifunika maisha yao, lilifunika uchumi, lilifunika vitu vingi sana, na kwa sababu tumekuwa tunaambatana sana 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 na timu ya maombi, tukasema kwamba yawezekana kwamba hata kuna majagi yetu sisi ya siri ambayo yalitendeka na kuumiza uchumi wetu. Hata kwako wewe yawezekana pia una jagi ambalo ni la siri, limeumiza ndoa yako, limeumiza uchumi wako. Umeona? Lakini saa hii ni saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya kuwekwa huru, saa imefika ya atukuzwe mwana wa Adamu. Ninapovunja, ninavyopasua, ninavyolipasua hili jagi, ninavyolipasua, kila kitu cha familia hii kifunguliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maisha yao yawe wazi, maisha yao yawe wazi, maisha yao yawe wazi. Kuzimu imevunjika, kuzimu imevunjika, wala hata huwezi kukwepa. Hiki ni kifuniko, hiki ni kifuniko. Sasa kifuniko huwa kina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Tukikiacha kitakuwa sababishi pia ya vitu vingine kuendelea kuharibika. Naomba jiwe hii tunaponda mpaka ivunjike yote. Kifuniko hiki ni kifuniko. Mtoto aliniambia mambo makubwa sana kwa habari ya hichi kifuniko. Imetosha, imetosha mateso ya hii familia, na vunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tumepasua pasua na hili jagi kupasuka namna hii, na mambo yetu pia yafunguliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Utaendelea kunifuatilia, nitakuzungumzisha kwamba kwa nini tumepasua hili jagi. Baada ya kutoka hapa kwenye hili jagi, somo lake liko njiani, natamani sana ufunguliwe. Tunakwenda kwenye huu mti. Tuombe, sijui ni jembe, sijui ni nini ya huu mti. Huu mti una kitu kikubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na uvunja kila nguvu za giza, kila malango ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kokote kile walikofungiwa. Na kwenye huu mti tuliambiwa alifukia huyu mtoto pamoja na nini? Alifukia na chungu kwa kuzika maisha ya familia yake. Angalia mchawi alivyokuwa mbaya, ni mbaya sana. Anapoona watu wanalia kwamba wamekufa, yeye kwake anaona ni furaha sana. Imagine huyu mtoto ni wa familia, anapofunga uchumi sasa ameanza kufunguliwa, anasema unafikiri watu wangapi ambao wana watoto majumbani kwao na hawako tayari kufunguka. Leo ni mwisho wa mateso. Ndio maana mimi nakwambia tuingie kwenye maombi ya vita. Ukimuona mtu amekuja kama ndugu, muone kama ndugu, lakini akija kama adui, piga piga, kwa sababu wewe hakuonei huruma. Sasa huyu ni mtoto wa hii familia, hii familia amepanda huu mti kwa muda mfupi sana, umekuwa mrefu namna hii, umeona? Na ndani yake kumbe ameweka chungu. Sasa tunakwenda kuchimbua, ameweka chungu ndani ya huu mti. Mti unakuwa kwa haraka, watu wanajiuliza, na hata wakijiuliza kwamba labda huu mti ulipandwa kipindi gani, hakuna mtu yoyote yule anayekumbuka. Leo familia hii ifunguke katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunachimbua, chimbua maisha ya familia hii, chimbua kwa jina la Yesu, chimbua kwa damu ya Yesu, chimbua kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila maisha haya yaliyozikwa leo tunachimbua, leo tunachimbua. Chimbua maisha yao, chimbua mizizi yote, chimbua kwa jina la Yesu, chimbua kwa damu ya Yesu. Panda sio lipanda, Baba yetu wa mbinguni, tunafukua, tunafukua kila uchawi, tunafukua kila ngome, tunafukua kwa moto, kwa moto, kwa moto, aishivyo Bwana wa vita. Familia hii iwe huru, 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 iwe huru katika jina la Yesu, iwe huru katika jina la Yesu, iwe huru katika jina la Yesu. Damu yako Ebeneza, damu yako Bwana wa vita, damu yako nuru ya ulimwengu. Jehova, kwa kupigwa kwako msalabani yote yamekwisha, yote yamekwisha. Ulikufa msalabani Bwana kwa ajili ya familia hii, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, aishivyo Bwana wa vita, aishivyo Bwana wa vita. Na maisha ya mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Maombolezo ya Mtoto wa Kiume, naye yakafunguliwe mahali pale alipofichwa, mahali pale alipowekwa, katika jina la Yesu. Chochote kile kilichochimbwa kwenye nyumba yao kwa moto na roho, saa imefika ya ukombozi, saa imefika ya kuwekwa huru, saa imefika ya kuwekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu, damu yako Jehova, damu yako Ebeneza. Unaweza kuona tu ni mti kidogo sana wa mpapai, lakini angalia tunavyoendelea kuchimba na angalia vile huu mti vile yani ulivyosimama. Wewe angalia tu, na ukitaka kujua, hebu angalia kwamba ni mti mdogo sana, lakini angalia tabu tunaoipata katika kuchimbua paka mzizi. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, familia hii ifunguliwe, familia hii ifunguliwe kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana wa uzima usinyamaze, Bwana wa uzima usinyamaze, Bwana wa uzima usinyamaze, Bwana wa uzima usinyamaze, usinyamaze Bwana. Ni mwaka wa kutuweka huru, ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kuwekwa huru, kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kile kilichochimbiwa cha hii familia, chochote chochote, wakachukua afya wakachimbia, chochote kile kwa moto na roho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu hiyo. Huko ni nini? Damu yako Ebeneza, damu yako Ebeneza, damu yako Jehova. Hapo hapo. Yes. Bado Yesu anaweza. Ni mwaka wa kufunguliwa watoto, ni mwaka wa kufunguliwa watoto, ni mwaka wa kufunguliwa vijana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watoto wetu hawatakuwa watumwa tena kule kuzimuni. Watoto wetu hawatatumikishwa tena na nguvu za giza. Tunavyochimbua namna hii, tunachimbua elimu ya huyo msichana, maana alikuwa amekataliwa kabisa hata kusoma. Tunachimbua maisha yake, chochote kile alichounganishwa kwenye malango ya giza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu yako Jehova, damu yako Bwana wa vita, damu yako chemichemi ya uzima ya inaweza kutosha. Wacha tushukuru Mungu, Bwana ametusaidia, Bwana amefanya.
Bwana ametenda.